Ofisi ya mashtaka katika wilaya ya Ilala ilianzishwa tangia mwaka 2018, takribani mpaka sasa ni miaka mitatu, ambao tunahudumia mahakama ya wilaya Ilala iliyoko katika eneo la Kinyerezi. Kwa upande wa mashtaka katika wilaya ya Ilala tunahudumia vituo vya polisi kwa takribani kama 11, vituo vikubwa viko kama 11, na katika vituo hivyo tunapokea majalada ya matukio mbalimbali ambayo yanafika katika ofisi yetu. Na makosa ambayo tunapokea mara nyingi katika ofisi yetu ya mashtaka iliyoko katika eneo la Kinyerezi, tunapokea hasa makosa ya madawa ya kulevya kwa maana ya viwango vidogo, ambayo ndo naweza kusema ndo matukio mengi ambayo tunahudumia katika ofisi yetu ile ya mashtaka iliyoko katika eneo la Kinyerezi. Lakini ukiachilia mbali matukio ya namna hiyo, pia kuna matukio ya kubaka na ya ulawiti yanatawala katika tuseme eneo kubwa. Na mara nyingi matukio ya namna hiyo yako katika vituo ambavyo viko pembezoni, yanatoka katika vituo vya polisi ambavyo viko pembezoni ya mji, hasa kutoka Chanika na kituo cha Stakishari. Lakini pia kuna matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, nayo yanatawala kwa maana kwamba matukio ya tatu katika wingi wa aina ya majalada tunayopokea kutoka vituo vya polisi. Na matukio haya labda tuseme kwa upande wa bangi na kubaka na kulawiti, lakini pia na unyang'anyi. Matukio ya namna hii mara nyingi ukija kwenye kubaka, kulawiti na unyang'anyi, matukio ya namna ile lazima kuna kitu ambacho kinashawishi watu kufanya makosa yale. Katika usimamizi wangu wa mashtaka, kwa sababu sio tu kwamba unaangalia unapokea makosa ya namna gani, lazima pia uende further uangalie ni kwa nini makosa haya namna hii yanakithiri katika eneo husika. Nikaja kugundua kuwa ni aina ya watu wa eneo husika tunaohudumia katika eneo husika, na vijana wengi wanajihusisha katika madawa ya kulevya. Katika kufuatilia anayefanya matukio mengine kama kubaka, kulawiti na kufanya unyang'anyi wa kutumia silaha, labda hata uvunjaji, mara nyingi wanakuwa wanatumia madawa ya kulevya, ndio yanawapa nguvu, wanafanya matukio mengine. Kwa hiyo tukio la madawa ya kulevya, utumiaji wa madawa ya kulevya ndio unashawishi matukio mengine kama nilivyoyataja. Kama kiongozi pia wa mashtaka katika eneo hilo, nimekuwa nikifanya mafunzo na wapelelezi wanaojihusisha na upelelezi wa mashtaka hasa ya madawa ya kulevya, kwa sababu tutapopunguza makosa ya madawa ya kulevya, ina maana tutapunguza pia matukio mengine ambayo yanashawishiwa na utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo katika eneo hilo ninajitahidi kutoa mafunzo aidha kwa kwenda katika vituo husika, lakini inaposhindikana upatikanaji wa hawa wapelelezi kwa wakati mmoja, kwa sababu unapofika katika vituo husika utakuta wengine katika kazi za nje. Kwa hiyo kutokana na hilo, huwa mara nyingine tunaita wawili wawili kutoka kila kituo au mmoja mmoja kutoka kila kituo ili kuwapa elimu kwa pamoja. Ushirikiano kwa kweli ni mzuri pale unaposhirikiana nao, na huwa wanakuaga tayari wakati wote, lakini unapokuwa unashirikiana nao. Nasema hivyo kwa sababu, kwa kuhitimisha, napenda kuwahusia vijana wote ambao wanaishi katika eneo la wilaya ya Ilala kwa ujumla, kwa kipolisi wanaita mkoa wa kipolisi wa Ilala, kujiepusha na matumizi ya madawa ya kulevya kwa namna yoyote ile, ili kuweza Kupunguza matukio mengine ambayo yanashawishiwa na hayo. Lakini kwa ujumla pia pale ambapo wanaona kuna watu wamekengeuka, kujaribu kuripoti katika vituo husika kwa haraka ili kuweza kusaidia jamii yetu katika namna moja au nyingine kuwa tayari kwa wakati wote, lakini pia kujaribu kuwasilisha malalamiko eneo sahihi kwa haraka na kwa wakati ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaishi katika eneo salama na lenye amani.